Ikiwa unasikiliza makala hii katika simu au kompyuta yako, fikiria nyenzo zinazokuruhusu kuendelea kutumia kifaa hicho. Unatumia simu yako kwa sababu ya madini yanayoitwa coltan, hutumiwa katika uundaji wa vifaa vya kielektronic. Kongo imebarikiwa, lakini mapigano yanayozidi kuendelea yanazidi kuitishia amani ya rasilimali na raia wa nchi hizo. Naweza kusema nchi hii imebarikiwa kuwa na madini ya kila aina yanayopatikana kwenye uso wa dunia, na miongoni mwa madini hayo ni kama yafuatayo. Dhahabu. Nchi ya Kongo ina akiba kubwa ya dhahabu na ni moja ya watayarishaji wakuu wa dhahabu duniani. Maeneo maarufu ya uchimbaji dhahabu ni pamoja na Ituri pamoja na Kivu huko nchini Kongo. Shaba. Nchi hii ina baadhi ya akiba kubwa zaidi ya shaba duniani, hasa katika mikoa ya Katanga. Cobalt inashikilia asilimia kubwa ya akiba ya cobalt duniani, madini muhimu kwa utengenezaji wa betri za lithium na matumizi ya teknolojia. Almasi ni mzalishaji mkubwa wa almasi na mikoa ya Kasai inajulikana kwa uzalishaji wa almasi wa viwango vya juu duniani. Coltan, madini haya yana matumizi makubwa katika viwanda vya teknolojia na sehemu muhimu ya uchumi wa Kongo. Coltan hupatikana kwa wingi katika mikoa ya Kivu. Wolfram, nchi hii pia ina akiba ya wolfram, madini yanayotumika katika viwanda vya chuma na viwanda vya umeme. Manganese, ina akiba kubwa ya manganese ambayo hutumika katika kutengeneza chuma cha pua na chuma kingine cha viwandani. Uranium, ina rasilimali za uranium ambayo ni muhimu kwa uzalishaji wa nishati ya nyuklia. Lakini pia Jamhuri ya Kongo ina akiba ya mafuta katika mikoa kama Pointe Noire. Hii inafanya nchi hii kuwa na nafasi muhimu katika uchumi wa dunia, hasa katika sekta ya teknolojia ya viwanda. Misitu ya Kongo ni moja kati ya misitu mikubwa zaidi duniani na inachangia pakubwa katika kudumisha bayoanuari, kudhibiti hali ya hewa na kuhifadhi maji. Kongo ina ardhi yenye rutuba inayofaa kwa kilimo cha mazao mbalimbali, na nchi hii ina uwezo wa kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula duniani. Takriban asilimia 60 ya madini ya coltan yanapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sehemu kubwa ya madini hayo hutoka mashariki mwa nchi katika mikoa ya Kivu. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na mapigano makali kati ya kundi la waasi linalojulikana kama vuguvugu la M23 na majeshi ya serikali. Tangu Oktoba 2023, zaidi ya watu milioni 2.5 wamekimbia makazi yao, huku migogoro inayoendelea ikitishia kudhoofisha zaidi usalama wa eneo hilo. Katika miongo mitatu iliyopita, eneo la mashariki mwa DR Congo lenye utajiri wa madini limekumbwa na misukosuko kwa sababu ya malalamiko ya kisiasa, migogoro ya rasilimali na mivutano ya kikabila. Mzozo wa sasa kati ya waasi wa M23 na serikali ulianza mwaka 2012. Kundi hilo liliibuka baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23 mwaka 2009 ambayo yalimaliza mzozo wa awali wa 2006 mpaka 2009. M23 walichukua silaha kwa sababu walisema serikali imeshindwa kutekeleza makubaliano hayo. Waasi walisema wanapigana kwa sababu ya kutengwa kisiasa na ukosefu wa uwakilishi wa kabila la Watusi walio wachache katika eneo hilo. Kundi la waasi linaloongozwa na Watusi lilithibiti maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini, ukiwemo mji mkuu wa Goma. Mwaka 2013 walitawala jiji hilo kwa siku 10 kabla ya kuondoka kutokana na shinikizo la kimataifa. Walikubali kusitisha mapigano na kuacha silaha, lakini mwaka 2021 walichukua silaha tena, wakisema serikali imevunja ahadi zake. Vita vya hivi punde vimetokea katika mji wa Sake, kilomita 25 kaskazini magharibi mwa mji wa Goma. Serikali ya DRC mara kwa mara imekuwa ikizishutumu nchi za jirani, hasa nchi ya Rwanda, kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Madai hayo Rwanda imekanusha. Mapigano ya hivi karibuni ni kati ya waasi wa M23 na kikosi cha serikali vinavyounga mkono na makundi yenye silaha yanayoiunga mkono serikali. Majeshi ya serikali pia yanaungwa mkono na jumuiya ya kikanda yenye wanachama 16 inayoongozwa na Afrika Kusini, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, pamoja na Burundi. SADC Inachukua hatamu kutoka jeshi la kikanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF linaloongozwa na Kenya, ambalo limeondoka mashariki mwa DRC mwezi Desemba, mwaka mmoja baada ya kutumwa. Rais wa DRC Felix Tshisekedi, anayehudumu muhula wake wa pili, ameapa kuangamiza uasi na kudumisha ulinzi wa eneo la nchi yake. Hata hivyo, jumuiya za kijeshi za serikali zimekuwa zikikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa waasi wa M23 wenye silaha na waliojipanga vizuri, jambo ambalo limechangia vita kukua na kuzidisha mateso kwa raia. Goma ni mji wa tatu kwa ukubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Pamoja na kuwa na utajiri wa madini ya coltan mashariki mwa DRC, pia kuna akiba ya dhahabu na bati. Rasilimali hizi kwa muda mrefu zimekuwa chanzo cha mzozo kati ya makundi mbalimbali yenye silaha yanayopigania udhibiti, licha ya shinikizo la kimataifa na makubaliano ya amani lenye lengo la kutatua migogoro. Mashariki mwa DRC pia ina umuhimu mkubwa kimataifa na kijiografia. Eneo hilo linatumika kama kituo kikuu cha safari za kibiashara na misaada ya kibinadamu. Ni eneo la kimkakati karibu na mpaka wa Rwanda. Kuna kituo kikubwa cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa ambacho kimevutia biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na ubalozi kwa ujumla. Udhibiti wa Goma ni muhimu. Yeyote anayedhibiti jiji hilo anaweza kuwa na ushawishi wa kisiasa na kiuchumi katika eneo lote la maziwa makuu barani Afrika. Hali ya kibinadamu mashariki mwa DRC imezorota kwa kasi kutokana na ghasia zinazozidi kuendelea. Maelfu ya raia wamelazimika kuhama makazi yao katika kambi zilizojaa watu waliokimbia makazi yao au nchi jirani. Umoja wa Mataifa unasema idadi ya wakimbizi wa ndani nchini DRC inaweza kufikia watu milioni 6.9. Waasi pia wanafunga barabara kuu mbili za Goma kutoka kaskazini magharibi na kuzuia mazao kupita. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaonya juu ya janga la kibinadamu linalokuja. Raia kutofikiwa na huduma muhimu kama vile chakula, maji na huduma za afya kuanzisha mateso ya watu walio hatarini. Maisha ya watu yametatizika na usalama wa chakula unatarajiwa kuwa mbaya zaidi na zaidi katika kiwango cha dharura cha uhaba wa chakula, kumaanisha kuwa tunaweza kushuhudia vifo. Maneno hayo alisema mkuu wa msaada wa dharura wa WFP mashariki mwa Kongo. Hali mbaya itazidisha unyanyasaji wa kijinsia unaowakabili wanawake, wasichana na wavulana. Kufikia amani ya kudumu huko Goma ni lazima kushughulikia vyanzo vya mzozo huo, ikiwemo madai ya kubaguliwa kisiasa, ukabila na serikali kutoweza kutekeleza kikamilifu mikataba ya kusitisha mapigano. Makubaliano ya kisasa ambayo yalimaliza vita vya M23 mjini Goma miaka 10 iliyopita hayakuwahi kutekelezwa kikamilifu, na majaribio yaliyofuata ya kusitisha mapigano yamevunjika, huku kila upande ukilaumiwa. Waasi wa M23 wanataka kuunganishwa katika jeshi la taifa la Kongo na kuwa chama cha kisiasa kinachotambulika. Wanasema mara kwa mara wanataka kufanya mazungumzo ya amani na Kinshasa, lakini Rais Tshisekedi anasema serikali haiko tayari kufanya mazungumzo. Kwa kuongezea tu, ushirikiano wa kikanda ni muhimu katika kuunda makubaliano yoyote ya kudumu ya amani. Nchi jirani zinapaswa kuzuia uingiliaji kati kutoka nje na kuunga mkono juhudi za kuleta utulivu katika eneo hilo. Mzozo wa Goma ni mkusanyiko wa changamoto nyingi, yakiwemo malalamiko ya muda mrefu, migogoro ya rasilimali, mivutano ya kikabila na maslahi ya kijiografia na kisiasa. Kuelewa hayo yote ni muhimu unapotafuta njia ya kuelekea kwenye amani na utulivu katika mojawapo ya kanda zenye matatizo zaidi barani Afrika. Jina langu ni Michael wa Emmanuel. Usiache kufuatilia makala kama hizi hapa hapa ndani ya Dems International Star. Mpaka baadaye, bye bye.